العلماء من ورثوا الكتاب بهم بان الهدى نورا وطابا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة في الله. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, anaulizia muulizaji, naomba nifahamishwe, endapo mtoto ni Muislamu na wazee wake si Waislamu, je, mtoto huyo anaweza kuwaombea wazee wake msikitini dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu katika iman, kwa mujibu wa suala lako hili, dini yetu ya Kiislamu haikumkataza mtoto awe atawaombea wazee wake dua bilhidayah ili hali akiwa yuko msikitini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi kadha wa kadha ambazo zenye kutupatia picha na kutuonyesha kuwa alikuwa akiwaombea wasiokuwa Waislamu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Wa fi'lan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akikubali maombi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa ahadithi ambazo kwamba zenye kuzungumzia juu ya hilo ni hadithi ambayo kwamba iliyo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kutokana na hadithi Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Asumulia Abu Huraira kuwa jaa Tufail ibn Amr ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Asumulia Abu Huraira ya kuwa bwana huyu ambaye kwamba anaitwa Tufail ibn Amr alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inna Dausan qad asat wa abat, hakika ya Daus wameasi na wamekataa. Asli ya huyu bwana kwamba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Tufail ibn Amr, kwa watu wake alikuwa ni kiongozi huyu bwana. Kabla ya kusilimu kwake alikuja Makka. Alipokuja Makka akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu akarudi nyumbani kwao kule alipotoka kuwafikishia ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaita watu wake ambao ni kabila la Daus. Na kabila la Daus asili yake ni kabila ambalo kwamba alotokea ndani yake kwenye kabila hilo Abu Huraira, sahaba mtukufu Abu Huraira, asili yake kabila yake ni hili kabila la Daus. Huyu bwana akarudi kwa watu wake, alikuwa ni kiongozi, akawaita katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wake wasimkubalie, wakamkatalia, wakamuasi na wakaikataa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasislimu. Akarudi yule bwana Tufaili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, nimekwenda kuwaita watu wangu ili waslimu, wakaniasi na wakakataa kuingia katika Uislamu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awateremshie adhabu watu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono na kusema, Allahumma, ewe Mola wangu, ihdi Dausan, liongoze kabila la Daus, waongoze kabila la Daus katika Uislamu, wati bihim, na uwalete ili hali wakiwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumjibia Mtume sallama, na hatimaye wakawa ni wenye kuslimu makundi kwa makundi na kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili hali wakiwa ni Waislamu. Kwa mujibu wa hadithi hii tunapata kuwa, ewe muulizaji, hukatazwi kuombea wazee wako kwa kuwa si Waislamu. Unaruhusiwa, lakini kwa sharti wawe wako ulimwenguni bado hawajakufa. Baada ya kufa ni masala mengine. Baada ya kufa ili hali wakiwa katika Ukristo na ushirikina, Muislamu ndio anakatazwa kwenye kipindi hicho. Yamekuja mapokezi vile vile kwa Bukhari ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlingania ammi yake mara kwa mara, anamuita katika Uislamu. Ammi yake Abu Talib anamwambia ammi yake, qul la ilaha illa Allah, ya ammi qul la ilaha illa Allah. Mara kwa mara Mtume sallam alikukimbia ammi yake, slimu ewe ammi yangu, sema la ilaha illa Allah. Ammi yake kutokea ni mzima mpaka dakika zake za mwisho, yuko kwenye kitanda, kwenye sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kukimbilia zile pumzi za ammi yake kabla hazijakatika, ana hamu ili aslimu ammi yake, akawa anamkariria ammi yake, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalima uhajju laka biha inda Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, neno ambalo litanifaa mimi, neno ambalo kwamba litakalonisaidia mimi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kukutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ammi yake akawa ni mwenye kufa ilhali akiwa ni mshirikina.
Mtume sala sallam alipomwona kuwa ammi yake amekufa katika shirki, akasema la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, nitakuombea msamaha na kukuombea msamaha madamu sijakatazwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Alipozungumza maneno haya Mtume sala sallam na kuweka azma na nia kumwombea msamaha ammi yake aliyekufa katika ushirikina, ikateremka aya katika surati Tauba. Aya hiyo inamkataza yeye na kutukataza sote waumini ambao atakayefiliwa na mzazi wake ama na jamaa yake yoyote ili hali akiwa ni mshirikina, tunakatazwa kuwatakia msamaha hawa washirikina ambao kwamba walikufa katika shirki. Allah asema ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Hivyo ewe ndugu yangu muulizaji, madamu mzazi yuko duniani, kwa wakati wote unaweza ukamwombea dua, na popote pale waombee dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze. Lenye kukatazwa ni lile la mzazi amefariki tayari katika ushirikina, hapo ndio unaambiwa kuwa huruhusiwi kumwombea msamaha mzazi kama huyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نستفتي فيهدون.